Tumesema na sisi vijana ndio tuko na shida mingi sana, shida ya kutokuwa na kazi, shida ya mambo ya pesa mikononi mwetu. Hiyo ndio imefanya tumeanza vuguvugu la kukuja pamoja. Na pia jambo la pili, sisi kama viongozi wa Western Kenya tumedharauliwa sana. Tumedharauliwa kwa sababu hatuna umoja. Wakati mingi unapata ya kwamba viongozi wetu wanaenda kule State House, lakini wakirudi wanarudi mikono mtupu, kwa sababu wanajua hapa Western ndio kuna takataka yote. Takataka ya ODM iko hapa, takataka ya UDA iko hapa, ya NC Ford Kenya yote iko hapa. Lakini kwa sababu na hakuna chama ambacho tumepata kiko hapa Western na unakipata kule Nyanza Province ama Mount Kenya ama kule Rift Valley. Hiyo inaonyesha kwamba our leaders hawajakuwa na msimamo wa kupeleka mambo yetu mbele. Hiyo ndio inafanya sisi kama jamii, sisi ndio namba 2 katika upande wa numbers katika nchi yetu ya Kenya, lakini sisi we are counted like others. Na hiyo ndio vijana, wakati nilipigwa kule Nairobi, vijana wakakuja wakasema, Peter Salasya, wewe unapigwa kwa sababu ya kuongea ukweli. Tunataka kuchagua wewe ukuwe kiongozi utuunganishe sisi vijana. Ndio nikaita vijana wa Western Kenya kukuja nyumbani, wakaniambia tuanze vuguvugu la kutembea kote kote kuhamasisha vijana, ili ya kwamba vijana wapate ID. Vijana wakishatumaliza kutengeneza IEBC waanze kuregister kura, alafu kura wajitokeleze. Na baada kama wale jamaa wanafikiria, because saa hii wanapanga jinsi wanakuja kutupanga, kama wanafikiria 2027 wanaenda kuja kutupanga sisi, ndio wanakuja kupata kama sisi tumeshajipanga, tukijua mwelekeo ni huu, kutoka Trans Nzoia kukuja mpaka Bungoma, mpaka Busia, mpaka Kakamega, mpaka Vihiga, tukiongea sauti moja, alafu na ndugu zetu na madada zetu ambao wako Nairobi watajua ile decision ambayo tumechukua kama watoto wao ndio hii. Watu wa Sigenduo mjambo, watu wa Sigenduo oye! Mnanikubalia niunganishe vijana? Vijana wa Bungoma, vijana wa Trans Nzoia, vijana wa Vihiga, Kakamega, Busia, mbele mbele. Basi wamama ndio nakaanga kwa line kuanzia asubuhi mpaka saa 11 jioni, lakini vijana wengi wameenda kunywa pombe, wameenda kunywa chang'aa. Ndio tumeanza kuambia vijana wa Western Kenya lazima tushike IDs, na wakati tunapomaliza kutengeneza jopo la IEBC tutaanzisha hamasisho ya kushika kura, na ikifika 2027 hiyo siku ya kupiga kura tunafunga vilabu zote za chang'aa, ili ya kwamba this time round the young people must participate in the election of this country, because wao ndio hawana kazi, wao ndio wanapiga kelele, and that is why they must exercise their jurisdiction ya ku make sure that they are also taking a part and parcel in electing their leadership. Ndio maana mimi juzi, na mimi nataka nishukuru jamii yangu yote Waluo, wakati nilipigwa kule Nyayo Stadium, mara bakhuye bweneo, si ndio? Libakhuye buleka bweneo nezile khulo mpira kwa Harambee Stars nende Gabon, mara aleta tukha ndulayo barotso lwa magana, lakini wakati wa mpira kwali kwa FC nende Gor Mahia, mara abana befu babola khwenya khutsia khwitsia Nyayo Stadium, khulolekho so omundu utsa khutira Peter Salasya mara amukhuyekho khulamwakisa mbiyesiye bulwekhoho nalikho nende abandu warulanga, na watu walitoka wote wakajaza Nyayo Stadium. Hiyo ilionyesha kwamba the Luhya nation is ready to unite. They were only waiting for a voice to unite them together. Na tulikuwa na kiongozi mmoja ambaye alikuwa anaitwa Masinde Muliro. Yeye ndiye aliweza kuunganisha viongozi wote na wananchi wote Western Kenya, wakaongea sauti moja, kutoka Busia, kutoka Trans Nzoia, Kitale kwenda mpaka Vihiga, Kakamega yote. Na hiyo ndio wakati Mulembe Nation ilikuwa umoja. Baadaye tukakuwa na kijana wa Malwa ambaye pia aliongea na sauti moja. Lakini miaka 30 ama miaka 20 ambayo imepita, hajawahi kuwa na kiongozi ambaye ameleta watu wetu pamoja. Ndio vijana wakati walikuja nyumbani kutoka Trans Nzoia, kutoka Bungoma na kutoka Vihiga, Wakaniambia, Peter Salasya, wewe umependwa kote kote. Umependwa Nairobi, Mombasa na mahali kote kote. Tunataka sisi vijana wadogo utushike mkono ili ya kwamba tembee tukihamasisha so that ya kwamba Western Kenya we can speak as one person going forward. Tulikuwa na kiongozi mmoja hapa alikuwa anaitwa Elijah Wanameme. Akatuambia uongozi wa Mluhya itatoka kule kwa maji. Lakini baada ya kufanya uchunguzi wangu nikapata ule mwingine ni tapeli mkutu kubwa sana, kwa sababu ni wa kutumia watu alafu anaweka watu mataa. Sisi watu wa Western tulikuwa tunapigia yeye tukiwa kwa Azimio. Akasema akiingia kwa serikali 2022 atatupatia kiti cha waziri wa finance. Lakini ilikuwa ya kushangaza kupitia kwa maandamano ya Gen Z, wakati alipata nafasi ya kutuma expert, akachukua mahindi yote akasema sasa nyinyi watu wa Western pageni na Fuliza, wakapatia Oparanya. Na alikuwa ameambia Oparanya atampatia ya finance huko aende huko. Akapatia energy akapeleka huko. Na sasa sisi tukabaki kama hatuna kitu yote. Ndio wakati nilikuwa Bungoma jana juzi, nikaambia watu wa Bungoma ya kwamba sisi tunakaa na watu wote. Tunakaa na Wakikuyu ndani yetu, tunakaa na Wakamba, tunakaa na Wajaluo na tunakaa na kila mtu. Lakini kwa sababu hospitali kwa hatuna hospitali, ni sisi wote tutakuwa katika shida. Tukiwa hatuna mabarabara, ni sisi wote tutaumia. Tukiwa hatuna stima ama infrastructure ama economy yetu ikiharibika, sisi ndio tutaumia. Haitajua wewe ni Mluhya, wewe ni Mjaluo, wewe ni mgani. And that is why nikawaambia we are going to speak one language ili ya kwamba tuende pamoja, ili ndio tuone tunaleta uchumi yetu ya Western Region inaenda pamoja. Bana mefu munyore likwenda kabole. Nimeongea maneno mazuri ya kuunganisha watu wetu. Mnanipatia ruhusa ya kuunganisha vijana. Mnanipatia ruhusa ya kuunganisha vijana wa Kakamega, wa Bungoma, wa Busia, wa Vihiga, wa Trans Nzoia. Asante.
Fire! Kiminini fire! Mimi naitwa Mheshimiwa Mfalme Tarik, nikiwa kiongozi wa vijana kaunti ya Kakamega. Mimi nataka kuwashukuru kwa sababu nikifundisha hapa St. Bridget's Kiminini, ninyi mlikuwa mnanichunga vizuri, na mimi nimerudi hapa leo kusema asanteni sana. Mimi nataka kuwaambia, ukiguza jamii ya Wakikuyu utakuwa umeguza Rigathi Gachagua. Ukiguza William Ruto umeguza jamii ya Wakalenjin. Ukiguza Raila Amolo Odinga umeguza Wajaluo. Ukiguza Stephen Kalonzo Musyoka umeguza Wakamba. Lakini ukiguza PK Salasya umeguza kijana Mluhya. Waluo, Waluo, sisi wamezoea kuchukua mababa zetu ambao wanatudanganya wakitutumia. Wanaenda State House, wanapatiwa pesa, wanashiba, wanakula na mabibi zao. Hapa Kiminini vijana hata hawana pesa ya kuoa. Mko nayo? Mko na pesa ya kulisha familia? Mko na pesa ya kusomesha watoto? Alafu wanasema ati ukapatia hao wazee ati nyinyi mmeshiba. Tunataka kuambia hao watu wakati na chuma yao hii motoni 2027 tutawapeleka nyumbani wote. Walio
Tutakuwa tunaongea na sauti moja, tutapata heshima. Wanajua hapa ni swing vote, wanajua block iko kule Nyanza, block iko katika Rift Valley, block iko katika huko Mount Kenya, lakini hapa ni takataka yote, vyama yote iko hapa. Ndio ukitaka kuona ODM iko hapa, ukitaka kuona NC ambayo iliuzwa juzi iko hapa, ukitaka kuona Ford Kenya iko hapa, yote iko hapa hapa. Lakini huwezi ona chama yoyote ya kutoka hapo Western iko kule Nyanza na wapi, hakuna. Na hiyo nimefanya tumebaki nyuma kimaendeleo. Ndio sasa mimi nimesema, nimekuwa kule Bungoma Kimilili, kama jana tumekuwa kule Kimilili Chwele, saa hizi tumetoka kule Cheptulu, tumekuwa kule Shamakhokho, tumekuwa kule kunaitwa Bugete, tumekuwa na kwingine na kwingine na kwingine. Lakini hata pia jana tumekuwa kule Bungoma Kanduyi na kote kote kule Busihu, juzi tumekuwa kule Butula, tumekuwa na kwa Nambale, tumekuwa pia Matayos kote kote kule. Na leo tuko tunatembea hapa na pia tutakuwa Trans Nzoia. Na ni kwa sababu tuona agenda ya kwamba sisi tukiongea na sauti moja tutaweza kuheshimika. Ndio tumesema hawa jamaa wanapanga.
Venye wanakuja kutupanga sisi 2027. Tunataka wakati wanapokuja kutupanga 2027 wapate kama tumeshajipanga na tunaongea sauti moja. Na juzi nimeambia watu wa Bungoma pale, nikaambia when our economy is good, is good for all of us. The economy yetu ya region haijui wewe ni Mkikuyu, haijui wewe ni Mjaluo, haijui wewe ni Mkamba, lakini ikiwa mzuri inakuwa mzuri kwa sisi wote. Ikiwa mbaya ni sisi wote. Kama hatuna hospitali ni mbaya kama kwa sisi wote. And that is why we must speak as one people. Whether you are a Luo, whether you are a Kikuyu, you are a Kamba, you are a Luhya, as long as you are within us, we have to speak as one people so that we can push this region forward in terms of the economy kwenda mbele. Ndio umeona for the last 30 years, it is only kina kijana Wamalwa, kina Masinde Muliro na kina Mudavadi ambao waliongea na kuweka watu wetu pamoja. Ndio sasa tumeanza kuongea sauti moja, ndio ili ya kwamba the future of this region lies in the young people. Na sisi vijana, we have not been taking a part in terms of electing leaders of this nation. Ndio umeona wamama tumeachia kazi ya kuchagua viongozi, sisi vijana tumeachia mama zetu. Ikifika wakati wa kupiga kura, vijana wameenda kunywa chang'aa, tumesahau ya kwamba we have a responsibility ya kuchagua viongozi wetu. Ndio nimekuja kutangazia vijana wetu wa Mbale hapa ya kwamba tukuwe na ID zetu. Wakati tunapoenda kumaliza kuform IEBC, tunapoanza kufanya registration ya kura, to register, na ikifika 2027 sisi wote vijana we must participate in the coming election, but with one agenda: to punish one political party and to punish all the leaders who are in that political party, not because they are bad, but because they are in the political party that doesn't have the interest of our people of this region. Mimi nikiongea leo hii, sisi tulikuwa watu wa Azimio, tulikuwa tunakampenia Azimio ili ya kwamba Raila akaweze kuwa kiongozi na kuwa president wa Kenya, lakini akatuambia wakati atakuwa president atakuja kuchukua kiti cha Financial Treasury atupatie sisi. Lakini cha kushangaza, kupitia kwa expert na Gen Z ambao alipatiana, ikafika kuanza kugawa mgao, wakakuja wakaanza kugawa, akachukua maini yote akajiwekelea mwenyewe kule, akakuja akachukua maini ya Treasury akajiwekelea, akachukua maini ya energy anajua itasaidia mama zetu kupata stima akajiwekelea, akasema nyinyi watu wa Western, watu wajinga, endeni mafuliza huko mpotelee huko mbali. Ndio nasikia jana wakati Oburu Odinga alikuwa anaongea akasema they are now in government and they must get their share as a region. They are now no longer speaking about we the people ambao sisi pia tunawapigia kura, wanasema Western Kenya we are their stronghold. Ndio sasa nikasema kama kijana ambaye Mungu amepatia ndoto ya kuleta pamoja vijana, tuanze kutembea tuunganishe vijana wetu. Vijana wewe, Mbale wewe, Mbale wewe, mko tayari? Mnampatia nafasi ya kuunganisha vijana pamoja? Vijana wa Busia kuja pamoja, vijana wa Vihiga kuja pamoja, vijana wa Kakamega kuja pamoja, wa Trans Nzoia, wa Bungoma, ili tuunganishe pamoja, si ndio? Nataka nimuulize Mheshimiwa Raila, jana nimemsikiza juzi akiongea kuhusu mambo ya CDF na akiongea kuhusu mambo ya mabarabara. Yeye anasema anataka the money to be devolved to the mwananchi wa kawaida. Tunajua KeRRA has been devolved mpaka up to the constituency level. Mnaona leo hii mabarabara zetu, tuko katika msimu wa barabara mvua, mabarabara zetu haziundwi msimu huu kwa sababu ya siasa ambayo ameanza kuleta. Na sisi tulikuwa anasema by devolution ya kuleta mambo ya pesa mashinani. Mambo ya KeRRA imedevolve pesa from Nairobi ikakuja mpaka to the constituency level ambayo inatengeneza na kumaintain barabara zetu. Yeye amesukuma Council of Governors kupeleka kesi kotini ili hiyo 10 billion iendee magovernors. Na mimi nawashinda huyu Raila, mbona anapenda magavana sana kuliko wananchi wa Kenya? Anasema pesa ya magavana, There is no any single day he has ever asked those governors if they are using those money prudently or they are not using those money very well. Nasema ukweli ama nadanganya? Kwa sababu functions kama zile za health, they are devolved function ambazo angekuwa anauliza magavana wake kama wa hapa na wengine na wengine ya kwamba mnafanyia watu wangu kama magavana wangu wa ODM, mwingine mlina kita Mudavadi ambao waliongea na kuweka watu wetu pamoja. Ndio sasa tumeanza kuongea sauti moja, ndio ili ya kwamba the future of this region lies in the young people. Na sisi vijana, we have not been taking a part in terms of electing leaders of this nation. Ndio umeona wamama tumeachia kazi ya kuchagua viongozi, sisi vijana tumeachia mama zetu. Ikifika wakati wa kupiga kura, vijana wameenda kunywa chang'aa, tumesahau ya kwamba we have a responsibility ya kuchagua viongozi wetu. Ndio nimekuja kutangazia vijana wetu wa Mbale hapa ya kwamba tukuwe na ID zetu. Wakati tunapoenda kumaliza kuform IEBC, tunapoanza kufanya registration ya kura, tu register, na ikifika 2027 sisi wote vijana we must participate in the coming election, but with one agenda: to punish one political party and to punish all the leaders who are in that political party, not because they are bad, but because they are in the political party that doesn't have the interest of our people of this region. Mimi nikiongea leo hii, sisi tulikuwa watu wa Azimio, tulikuwa tunakampenia Azimio ili ya kwamba Raila akaweze kuwa kiongozi wa kuwa president wa Kenya, lakini akatuambia wakati atakuwa president atakuja kuchukua kiti cha Financial Treasury atupatie sisi. Lakini cha kushangaza, kupitia kwa experts na Gen Z ambao alipatiana, ikafika kuanza kugawa mgao, wakakuja wakaanza kugawa, akachukua maini yote akajiwekelea mwenyewe kule, akakuja akachukua maini ya Treasury akajiwekelea, akachukua maini ya energy, anajua itasaidia mama zetu kupata stima, akajiwekelea. Akasema nyinyi watu wa Western, watu wajinga, endeni na Fuliza huko mpotelee huko mbali. Ndio nasikia jana wakati Oburu Odinga alikuwa anaongea akasema they are now in government and they must get their share as a region. They are now no longer speaking about we the people ambao sisi pia tunawapigia kura, wanasema Western Kenya we are their stronghold. Ndio sasa nikasema kama kijana ambaye Mungu amepatia ndoto ya kuleta pamoja vijana, tuanze kutembea tuunganishe vijana wetu. Vijana oye! Bale oye! Bale oye! Mko tayari? Mnampatia nafasi ya kuunganisha vijana pamoja? Vijana wa Busia kuja pamoja, vijana wa Vihiga kuja pamoja, vijana wa Kakamega kuja pamoja, wa Trans Nzoia, wa Bungoma, ili tuunganishe pamoja, si ndio? Nataka nimuulize Mheshimiwa Raila, jana nimemsikiza juzi akiongea kuhusu mambo ya CDF na akiongea kuhusu mambo ya mabarabara. Yeye anasema anataka the money to be devolved to the mwananchi wa kawaida. Tunajua KeRRA has been devolved mpaka up to the constituency level. Mnaona leo hii mabarabara zetu, tuko katika msimu wa barabara mvua, mabarabara zetu haziundwi msimu huu kwa sababu ya siasa ambayo ameanza kuleta. Na sisi tulikuwa anasema by devolution ya kuleta mambo ya pesa mashinani. Mambo ya KeRRA imedevolve pesa from Nairobi ikakuja mpaka to the constituency level ambayo inatengeneza na kumaintain barabara zetu. Yeye amesukuma Council of Governors kupeleka kesi kotini ili hiyo 10 billion iendee magovernors. Na mimi nawashinda huyu Raila, mbona anapenda magavana sana kuliko wananchi wa Kenya? Anasema pesa ya magavana, but there's no any single day he has ever asked those governors if they are using those money prudently or they are not using those money very well. Nasema ukweli ama nadanganya? Kwa sababu functions kama zile za health, they are devolved function ambazo angekuwa anauliza magavana wake kama wa hapa na wengine na wengine ya kwamba mnafanyia watu wangu kama magavana wangu wa ODM, mnawafanyia watu wangu kazi vizuri. Kama Wanasema kazi ya kujenga ma ECD classrooms ni mambo ya magovernors, si ndio? Lakini hata ukienda for the last 13 years, nursery schools hii ni shule moja inahitaji class moja peke yake. Lakini ukienda kwa hizi counties zote unapata ya kwamba watoto wa nursery schools bado wanasomea kwa mti na manyumba za matope. Ukiona hizi ma county polytechnics, they are under county governments. They have failed to bring together the young people so they can get skills. Bado wanasema ati tunataka secondary school kuja kwa counties. Tunataka CDF ivunjwe.
And that's why I always say maybe ni sababu Mungu alikuwa anasema akiwa rais amekusumbua sana. Sasa mimi nataka watu wetu hapa Mbale muungane na mimi ili ya kwamba tuunganishe watu wetu, na ikifika 2027 vijana mtoke, kwa sababu hii Western Region tusipokuwa imara, hao viongozi wa kwenda huko na wanaweka tumbo zao mbele, they forget about our people. Na sisi generation yetu inaongezeka kuongezeka population. We don't have industries, we don't have whatever, we don't have hospitals. Vifaa yetu hakuna, kila kitu hakuna. Alafu wanasema wanatupigania, wanatupigania. Hata airport yetu ya Kakamega ilikuwa inasaidia, imefungwa. Referral yetu ya Kakamega hii ingine hakuna, hapa hakuna referral. Hakuna pesa yetu hapa, hakuna, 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 hakuna. Walimu hawana njaa. Sasa na mimi nataka nimuulize wewe, kabla uanze kusema CDF ivunjiliwe mbali, kabla uanze kusema KeRRA ivunjiliwe mbali, usikuwa unangoja watoto wenyewe wakufe ndio uingie kwa serikali. We must speak this thing for once. Yeah. Sema ni mseme. Ndio mkutano hapa tuongee. Sasa tunasema ODM pale. Tunakataa mambo ya ODM. Ikifika wakati wa kugawana mambo ya keki wanaenda. Mambo ya kucelebrate birthday ya chama wanatuletea upuzi yao. Wasalamia watu kwa wanataka kuona niko dakika moja.
Sasa kabla tuseme, najua kabla niwarekebini niwalete viongozi wenu tumetembea nao vijana, nimesema wacha mimi nichukue kwanza ndio kwamba mnione. Najua wengi huwa mnaniona kwa TV, wengi mnaniona kwa mtandao, lakini leo tumepatana hapa na watu wa Vihiga ni watu wazuri sana, kwa sababu nilikuwa naenda kule Busia, nimekuwa kule Bungoma, nimekuwa kule Kakamega na kule Trans Nzoia, wanauliza na wewe huku Vihiga utafika lini? Hiyo ndio imefanya pia niseme leo mpaka niwasikuje niwasalamie. Lakini muhimu sana ni ile ajenda ambayo tuko nayo, na ajenda ni ya kuunganisha vijana wetu ili ya kwamba tuko na sauti moja kama watu wa Western Kenya region, so that we can speak as one people, kwa sababu utatambua kwamba sisi viongozi wa kutoka Western tumedharauliwa sana. Tumedharauliwa kwa sababu we don't speak in one language. Ndio unaona viongozi wenu wanaenda State House kila wakati, lakini wakienda kule wanatoka mikono bure. Ndio hiyo ndio inafanya sisi lazima we must have one voice to speak for our people. Na mimi nimekuja kugundua ya kwamba kama we can be united as a region, it is going to make us our economy to be vibrant. Ndio unaona ya kwamba ukiangalia eneo kama la Luanda ni ambayo iko na demand kubwa sana. If we can have leaders ambao wanaweza leta mambo ya development, mambo ya industry, so that we can create job opportunities and money to be within our circulation, then we can go very far as a region. Ndio wakati nimekuwa kule jana Bungoma, nikawaambia sisi tuko katika cosmopolitan area ambao tunakaa na kila jamii katika region yetu. Tuko na Waluhya, tuko ndani, tunakaa na Wakamba, tunakaa ndani na Wakikuyu, tunakaa ndani na Wajaluo, Tunakaa ndani na kila tribe yoyote, na hiyo tunamaanisha ya kwamba if our economy kama sio mzuri, inakuwa sio mzuri kwa kila mtu ambaye anakaa pale. Ikiwa kama hatuna mahospitali mzuri, inamaanisha everybody ambaye ako pale hawezi pata matibabu just because hatuna hospitali. Hawezi bagua wewe ni wa kabila hili wala ni lile, but the most common agenda ya kwamba we are staying within that particular region. Barabara zetu zikuwa mbaya, ni sisi wote tutateseka. Na hiyo ndio nimesema we have to speak one language, whether you are who, whether you are who, kwa sababu hiyo ndio itatufanya sisi twende mbele. Mimi nataka niulize watu wetu wa Vihiga mara hii ya kwamba lazima tufunguke macho, lazima tufunguke macho. Mimi nataka niseme ya kwamba watu wa Luanda, nataka tupendane, na sisi tukitaka kupendana lazima we must make sure kwamba security yetu iko sawasawa. Sinasema ukweli? Na mimi nataka vijana wa Western, wa hapa Vihiga ama wa hapa Luanda tukae hapa ili tutengeneze economy yetu ya Vihiga ya hapa Luanda that is very promising kabisa. Mimi nataka nikiwa nikisimama hapa, vijana, juzi tumekuwa na vuguvugu la vijana walikuja kule nyumbani kwangu wakasema, Mheshimiwa Salasya, tumeona wewe umependwa katika nchi yetu ya Kenya yote, mbona usianzishe ile vuguvugu la kuleta viongozi wetu wa pamoja, viongozi wa Western, ili ya kwamba tuongee sauti. Tuko na viongozi wetu, the last leaders ambao waliweka watu wetu pamoja kutoka Vihiga kwenda mpaka Busia, mpaka Kakamega, mpaka Kitale, mpaka Trans Nzoia. Kulikuwa na Elijah, na alikuwa na Mheshimiwa Masinde Muliro, na baadaye tukakuwa na kijana wa Malo. Baada ya hao hajaipata viongozi ambao wanaweza ongea na sauti moja, ambao wanaweza tupeleka pale ili ya kwamba sisi tukuwe na sauti moja. And that is why we have to unite as young people of this region. Vijana, mnakubali ya kwamba Peter Salasya aendelee kuunganisha vijana Vihiga? Mnakubali ya kwamba niendelee kuunganisha vijana wa Busia? Mnasema niunganishe vijana wa Bungoma? Niunganishe vijana wa Kakamega? Na twende wa Trans Nzoia? Let me tell you, my people, sisi kama vijana, we have not been taking the responsibility ya ku make sure kwamba we are electing the leadership of this country. Sisi wakati tunafika vijana tumeachia mama zetu, hao ndio tumeachia the role of electing leaders. Ndio unapata ya kwamba the leaders are not responsible, kwa sababu wanajua watakuja na pesa kidogo, wanatangaza mama zetu, alafu wanawapatia kura. Ndio mimi tumesema tuanzishe vuguvugu la kuhamasisha vijana ili ya kwamba wale ambao hawana IDs tushike IDs zetu tuko nazo. Wakati ambapo tunapomaliza kutengeneza lile jopo la IEBC, tuanze wakianzisha mambo ya kuregister kura, tujitokeleze sisi wote ili ya kwamba turegister kura. Na tukisha register kura, ikifika tarehe mwezi wa 2027, sisi wote hiyo siku tukuna kwenda kwa chang'aa ama kwenda kwa club, sisi wote tunaenda kupiga kura ili ya kwamba tuende future yetu iko katika mikono sawa.
Wakati nimesikia Vihiga, kitu moja nimepita kwa akili yangu. Hiyo jina inaitwa Moses Mudamba. Huyo mtu tuliambiwa katika historia kwamba he was an executive minister in Moi's government. Yaani aliingia huko na akaingia na matako yote. Alikuwa anakaa, Moi alikuwa anaogopesha watu, lakini Moses Mudamba Moi alikuwa anamsikiza. Akimwambia fanya hivyo anafanya. Lakini saa hizi tuna mtu anaitwa Raila ameingia kwa serikali ya William Ruto. Alikuwa anaita Ruto mwizi. Ruto alikuwa anamuita mganga. Saa hizi mwizi na mganga wameungana, wanatunyanyasa. Si namna hivyo? Si wanatunyanyasa? Si wanatunyanyasa? Na kitu inaniuma ni kwamba huyu Raila Amolo Odinga saa hizi venye tunaongea, seneta wa Kisumu anaitwa Oburu Odinga, Women Rep wa Kisumu anaitwa Ruth Odinga, saa hizi mkubwa wa Marine anaitwa Winnie Odinga. Saa hizi vile tunaongea kuna msichana wa Raila ako kwa East African Legislative Assembly. Inamaanisha kwamba huyu jamaa anakuja kututumia na kutuweka kwa box. Nasema tukimaliza, Sauti yenye imebaki Western ni moja, wale wengine wote Raila amewaogopesha. Sauti imebaki ya Peter Kalerwa Salasya. Salasya oye! Salasya oye!
Asante. Haya, imepigwa kule Nyayo Stadium. Watu wetu mlikuwa na hasira, sio watu wa Trans Nzoia, sio watu wa Vihiga, sio watu wa Busia, sio watu wa Kakamega, everywhere mlisimama na mimi mkakashifu. And in fact sio viongozi peke yao, wachache sana, lakini wananchi wa chini ndio walisimama na mimi. Hiyo ilionyesha kwamba the Luhya nation is ready to unite. Ni venye tu hatujakuwa na sauti moja ya kuunganisha watu wetu kutoka Trans Nzoia, kutoka Busia, kutoka kule Vihiga, kutoka hapa Vihiga kwenda Kakamega na kote kote, ili tukaweze kuongea sauti moja. Na hiyo ndio imefanya nianze safari ya kuita vijana wote wa Western Kenya juzi kukuja kule nyumbani, tukaweze kuona mazungumzo jinsi ya kuona hii mkoa wetu wa Magharibi unaenda namna gani. Umepata ya kwamba viongozi wetu wamedharauliwa sana, hasa sana wa kutoka mkoa wa Magharibi. Wengi utaona wakati wanapoenda katika State House, wanaenda kule wanakunywa chai, wakishakunywa chai wanapromisiwa watafanyiwa hii ile hiyo, na wakirudi wanarudi mikono mitupu. Na ni kwa sababu walidiscover ya kwamba huku Western ni swing vote, ndio unaweza pata takataka ya vyama yote hapa Western Kenya, lakini hakuna chama cha Western Kenya ambayo unaweza pata kiko kule Nyanza ama kiko kule Rift Valley, lakini hapa ndio wanakuwa dumping site yao, alafu wanatutumia, ikifika wakati wa kugawana mkate wanatuacha sisi. Unapata vijana wengi wa Western Kenya hawana kazi, there's no industry that are being constructed, lakini ni promise after promise. Hiyo ndio vijana wakaniambia, Mheshimiwa Salasya, wewe ulipita kura bila chochote, hukuwa na nyumba, hukuwa na bibi, hukuwa na mtoto, hukuwa na nini yote, lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu wakasema wewe ndio utakuwa kiongozi. Wakaniambia niunganishe vijana wote ili ya kwamba tukaweze kuongea na sauti moja. Unapata sasa sisi tumeacha jukumu la kuchagua viongozi, tumeachia mama zetu. Wamama ndio wanakaa line kuanzia asubuhi mpaka jioni. Sisi vijana inafika wakati wa kura, hatuna IDs, hatuja register kura. Ndio tunataka tutangaze tukiwa hapa ya kwamba kila kijana ambaye yuko katika Western Kenya, this time round let's make sure ya kwamba tumechukua identity card. Na wakati tunapomaliza kuunda IEBC Commission, wanapoanza kutengeneza IEBC, to make sure kwamba registration ikifika tuunganishe kura, tushike, na ikifika 2027 sisi wote tutafunga vile vilabu zote za chang'aa ili ya kwamba we must participate in the election come 2027 so that we can elect the right leaders who can stand with our people. And that is why we have started this movement to unite our people together. Mimi nikiwa nimesimama hapa, watu wangu, umeona mmechaguliwa, hata tuko hapa na chama cha ODM ndio kiko kwa serikali hapa. Na sisi nikifika wakati wa maendeleo, sisi tunatengwa. Hata sisi nilikuwa mtu wa Azimio, wakati tulikuwa tuna campaign, walikuwa wanatuambia wakati wa kuja kuchukua kiti, mtu wa Oparanya atakuja kuwa waziri wa finance. Lakini wakati wamepata uongozi kupitia Gen Z, wakatuma kule expert, walisema je, wakachukua maini yote wakajiwekea wenyewe, wakachukua ile ya energy wakajiwekelea wenyewe, kwa sababu wanajua ilikuwa ni ya kusaidia mama zetu kupata stima. Wakachukua ile ya treasury wenyewe wakachukua kule, wakafika kwa committees wakachukua ile ya budget wakajiwekelea wenyewe. Sisi wengine ambao tulikuwa tunapinga serikali ya broad base ama tunasema tunaambia, wakatutoa kwa makomiti zetu. Jana mmesikia wakiwa kule wakiongea mambo yao, wakisema saa hii wanataka share yao, na wakakuja nyumbani, wa kutoka hapa Vihiga, kutoka Busia, kutoka Kitale, kutoka kule Trans Nzoia, Bungoma na Kakamega, ili tukaweze kuzungumza nao, ili nikaweze kupatia mwelekeo. Wakaniambia, mheshimiwa, sisi kama jamii tumebaki nyuma sana, ni miaka zaidi ya 30 Hatujaiongea sauti moja. Tuko na viongozi, ukiangalia hapa Western wametudharau, viongozi wamedharau sana. Ndio umeona wakati mwingi viongozi wanaenda kule State House, wanaenda na kunywa chai, wakishafika kule wanarudi mkono tupu, kwa sababu wamedharauliwa. They know we don't speak as one people. Ndio sasa tukasema sisi kama tutakuwa tunaongea na sauti moja tutapata heshima. Wanajua hapa ni swing vote, wanajua block iko kule Nyanza, block iko katika Rift Valley, block iko katika huko Mount Kenya, lakini hapa ni takataka yote ya vyama yote iko hapa. Ndio ukitaka kuona ODM iko hapa, ukitaka kuona NC ambayo iliuzwa juzi iko hapa, ukitaka kuona Ford Kenya iko hapa, yote iko, yote yote naye iko hapa. Lakini huwezi ona chama yoyote ya kutoka hapa Western iko kule Nyanza ama wapi, hakuna. Na hiyo ndio imefanya tumebaki nyuma kimaendeleo. Ndio sasa mimi nimesema, nimekuwa kule Bungoma Kimilili, kama jana tumekuwa kule Kimilili Chwele, saa hizi tumetoka kule Cheptulu, tumekuwa kule Shamakhokho, tumekuwa kule kunaitwa Mtete, tumekuwa na kwingine na kwingine na kwingine. Lakini hata pia jana tumekuwa kule Bungoma Kanduyi na kote kote kule Misikhu. Juzi tumekuwa kule Butula, tumekuwa kule Nambale, tumekuwa pia Matayos kote kote kule. Na leo tuko tunatembea hapa na pia tutakuwa Trans Nzoia. Na ni kwa sababu with one agenda ya kwamba sisi tukiongea na sauti moja tutaweza kuheshimika. Ndio tumesema hawa jamaa wanapanga venye wanakuja kutupanga sisi 2027. Tunataka wakati wanapokuja kutupanga 2027 wapate kama tumeshajipanga na tunaongea sauti moja. Na juzi nimeambia watu wa Bungoma, niko pale nikawaambia, when our economy is good, is good for all of us. Hiyo economy yetu ya region haijui wewe ni Mkikuyu, haijui wewe ni Mjaluo, haijui wewe ni Mkamba, lakini ikiwa mzuri inakuwa mzuri kwa sisi wote. Ikiwa mbaya ni sisi wote. Kama hatuna hospitali ni mbaya kama kwa sisi wote. And that is why we must speak as one people. Whether you are a Luo, whether you are a Kikuyu, you are a Kamba, you are a Luhya, as long as you are within us, we have to speak as one people so that we can push this region forward in terms of the economy kwenda mbele. Ndio umeona for the last 30 years, it is only kina Kijana Wamalwa, kina Masinde Muliro na kina Mudavadi ambao waliongea na kuweka watu wetu pamoja. Ndio sasa tumeanza kuongea sauti moja, ndio ili ya kwamba the future of this region lies in the young people. Na sisi vijana, we have not been taking a part in terms of electing leaders of this nation. Ndio umeona wamama tumeachia kazi ya kuchagua viongozi, sisi vijana tumeachia mama zetu. Ikifika wakati wa kupiga kura, vijana wameenda kunywa chang'aa. Tumesahau ya kwamba we have a responsibility ya kuchagua viongozi wetu. Ndio nimekuja kutangazia vijana wetu wa Mbale hapa ya kwamba tukuwe na ID zetu. Wakati tunapoenda kumaliza kuform IEBC, tunapoanza kufanya registration ya kura, tu register, na ikifika 2027 sisi wote vijana we must participate in the coming election, but with one agenda: to punish one political party and to punish all the leaders who are in that political party, not because they are bad, but because they are in the political party that doesn't have the interest of our people of this region. Mimi nikiongea basi, mimi kwa wale ambao wanijui, mimi naitwa Peter Salasya. Mimi ni mbunge wa kule Mumias, huyu hata ameniita PK. Sasa kabla niongee, mimi nimetembea na vijana wengi sana. Juzi tumekutana na vijana wote wa counties ya Trans Nzoia, kaunti ya Vihiga, Bungoma, Busia, Vihiga, Kakamega yote, na tukakuwa na mazungumzo. Na jana tumekuwa kule Bungoma, juzi tumekuwa Busia, na vitu watu wa Bungoma, watu wa Vihiga walikuwa wanasema, we mheshimiwa, mbona huwezi fika Vihiga? Na sisi pia tulikutetea wakati ulipigwa kule Nyayo Stadium, tuliongea, tulikasirika na tukalaani ile kitendo. Na kusema ukweli ni ya kwamba yale maneno ambayo tuliona pale Nyayo Stadium Ilionyesha kwamba the Luhya Nation is ready to unite together, kwa sababu everybody alisimama na mimi akasema, mwezi mkatupikia kijana wetu pia ako na penye amezaliwa. And that message showed me ya kwamba the Western Kenya is ready to unite together. The voice ndio alikuwa nangoja. Ndio sasa vijana akaniita akasema tukuite wakusanye pamoja, na wakaniambia, mheshimiwa, sisi kama watu wa Western Kenya hatujaiongea na sauti moja tangu zile enzi za kina Mudavadi, zile enzi za kina Masinde Muliro na zile enzi za kina kijana Wamalwa. Tunajua tuko na viongozi wetu wakina Musalia wako huko, wakina Wetangula, lakini hawazunguki na kuwa na ile force ambayo tunataka kuwa nayo. Sasa wakaniambia, Salasya, wewe tuweke pamoja, tuzungumuze na sauti moja. Umeona vijana wetu, viongozi wetu wamedharauliwa, hata wakienda kule State House hawachukuliwi na manani. Wanaenda pale kukunywa chai, wakimaliza wanarudi bila maendeleo. Ndio umeona saa hii ukikuja in Western Kenya unapata takataka yote ya vyama yote iko pa Western Kenya, lakini huwezi pata chama chochote cha kutoka Western kimeenda nje pia kikaweza kuungwa mkono. Ukitaka kupata ODM, takataka ya ODM iko hapa, takataka ya UDA iko hapa, takataka yote iko hapa, si ndio? Lakini hii inaonyesha hata wenyewe wanasema at Western Kenya it is a swing vote. Na sisi we are the most populous community ama region ambayo tunaweza toa hata rais wa Kenya tukiamua. Lakini sisi tukiwa hapa wanatuzungusha left right, wanatupatia hata ukiangalia saa hii tuko katika ODM. ODM ikikuja hatuko ndani karibu na uongozi, lakini wakikuja hapa wanasema ile ni eneo lao. Juzi tumesikia wakisema oh, wakati kwa tuna kampeni ya Azimio, sisi tukiingia Azimio vitawapatia treasury, mkuwe na indumi ya treasury. Wakati walipata nafasi ya through ya Gen Z, wakapeleka ma expert wao, walichukua maini yote wakatuletea, wakatuachia sisi shell ya Fuliza. Sasa ndio ukasema ya kwamba sasa ikifika 2027 tena kuja kutupanga. Mlisikia juzi wakiwa kina Oburu wakisema sisi tutaka tupate share yetu, na sisi wakati wa kupiga kura sisi wanatuambia kwamba tuko katika ngome yao. We cannot continue being their subject, but when it comes to sharing of the cake, they now take it like they own it all, but they forget about us. Wakachukua hata ya energy, wakajua hii ni muhimu ya watu wetu kupata stima. Alafu wanatupatia mambo ya birthday ya party, wanatuletea ya ODM, wanatuleta huku maendeleo hata kwake na Matinyo
Shamakhokho Mulembe, Shamakhokho Mulembe. Mimi nataka kusema namna hivi kwamba tufunzane kitu moja, tufunzane kitu moja. Raila Odinga alikuja mbele yetu akatembea akatembea, tukadhani kwamba anaenda kufanya maneno alikuwa anatuambia, lakini baada ya William Ruto kuingia kwa ofisi, baada ya William Ruto kuingia kwa ofisi, Raila alikuwa anaita Ruto mwizi, Ruto alikuwa anaita Raila mganga, lakini saa hizi vile tunaongea, mganga na mwizi wameshikana, wananyanyasa wana Kenya, si ni ukweli? Na ndio sababu Peter Kalerwa Salasya amejitokeza na amesema ya kwamba anataka aunganishe sisi wote pamoja. Na nikimaliza, tuna Musalia Mudavadi. Musalia Mudavadi wakati aliingia kwa serikali, ministers wote walikuwa na report kwa Musalia Mudavadi, si namna hivyo? Lakini tangu Raila aingie kwa ofisi wamenyanyasa Musalia Mudavadi, hakuna minister saizi anaweza ripoti kwa Musalia. Na mimi nataka nimalize nikisema kwamba tulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Mudamba Mudavadi. Mudamba alikuwa anafanya siasa ya kuleta maendeleo, si namna hivyo? Lakini saizi wanasiasa wenye wako hawafanyi siasa ya kuleta maendeleo. Asante.
imepigwa kule Nyayo Stadium. Watu wetu mlikuwa na hasira, sio watu wa Trans Nzoia, sio watu wa Vihiga, sio watu wa Busia, sio watu wa Kakamega, everywhere mlisimama na mimi mkakashifu. In fact sio viongozi peke yao, wachache sana, lakini wananchi wa chini ndio walisimama na mimi. Hiyo ilionyesha kwamba the Luhya Nation is ready to unite. Ni venye tu hatujakuwa na sauti moja ya kuunganisha watu wetu Kutoka Trans Nzoia, kutoka Busia, kutoka kule Vihiga, kutoka hapa Vihiga kwenda Kakamega na kote kote, ili tukaweze kuongea sauti moja. Na hiyo ndio imefanya nianze safari ya kuita vijana wote wa Western Kenya juzi kukuja kule nyumbani, tukaweze kuona mazungumzo jinsi ya kuona hii mkoa wetu wa Magharibi unaenda namna gani. Umepata ya kwamba viongozi wetu wamedharauliwa sana, hasa sana wa kutoka mkoa wa Magharibi. Wengi utaona wakati wanapoenda katika State House, wanaenda kule wanakunywa chai, wakishakunywa chai wanapromisiwa watafanyiwa hii ile hiyo, na wakirudi wanarudi mikono mitupu. Na ni kwa sababu walidiscover ya kwamba huku Western ni swing vote, ndio unaweza pata takataka ya vyama yote hapa Western Kenya, lakini hakuna chama cha Western Kenya ambayo unaweza pata kiko kule Nyanza ama kiko kule Rift Valley, lakini hapa ndio wanakuwa dumping site yao, alafu wanatutumia, ikifika wakati wa kugawana mkate wanatuacha sisi. Unapata vijana wengi wa Western Kenya hawana kazi. There's no industry that are being constructed, lakini ni promise after promise. Hiyo ndio vijana wakaniambia, Mheshimiwa Salasya, wewe ulipita kura bila chochote, hukuwa na nyumba, hukuwa na bibi, hukuwa na mtoto, hukuwa na nini yote, lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu wakasema wewe ndio utakuwa kiongozi. Wakaniambia niunganishe vijana wote ili ya kwamba tukaweze kuongea na sauti moja. Unapata sasa sisi tumeacha jukumu la kuchagua viongozi, tumeachia mama zetu. Wamama ndio wanakaa line kuanzia asubuhi mpaka jioni. Sisi vijana inafika wakati wa kura, hatuna IDs, hatuja register kura. Ndio tunataka tutangaze tukiwa hapa ya kwamba kila kijana ambaye yuko katika Western Kenya, this time round let's make sure ya kwamba tumechukua identity card. Na wakati tunapomaliza kuunda IEBC Commission, wanapoanza kutengeneza IEBC, to make sure kwamba registration ikifika tuunganishe kura, tushike, na ikifika 2027 sisi wote tutafunga vile vilabu zote za chang'aa ili ya kwamba we must participate in the election come 2027 so that we can elect the right leaders who can stand with our people. And that is why we have started this movement to unite our people together. Mimi nikiwa nimesimama hapa, watu wangu, umeona mmechaguliwa, hata tuko hapa na chama cha ODM ndio kiko kwa serikali hapa. Na sisi nikifika wakati wa maendeleo, sisi tunatengwa. Hata sisi nilikuwa mtu wa Azimio, wakati tulikuwa tuna campaign, walikuwa wanatuambia wakati wa kuja kuchukua kiti, mtu wa Oparanya atakuja kuwa waziri wa finance. Lakini wakati wamepata uongozi kupitia Gen Z, wakatuma kule expert, walisema je, wakachukua maini yote wakajiwekea wenyewe, wakachukua ile ya energy wakajiwekelea wenyewe, kwa sababu wanajua ilikuwa ni ya kusaidia mama zetu kupata stima. Wakachukua ile ya treasury wenyewe wakachukua kule, wakafika kwa committees wakachukua ile ya budget wakajiwekelea wenyewe. Sisi wengine ambao tulikuwa tunapinga serikali ya broad base ama tunasema tunaambia, wakatutoa kwa makomiti zetu. Jana mmesikia wakiwa kule wakiongea mambo yao, wakisema saa hii wanataka share yao.
Julius Ganera kutoka Busia, na leo tumekuja hapa na mheshimiwa, na kitu imetuleta hapa ni kitu tu moja, kuunganisha vijana wote wa mkoa wa Magharibi. Watu wa Chavakali mmesema mtatuungana na pamoja. Watu wa Chavakali mmesema tutaungana pamoja. Hebu nione kwa mkono watu wa Chavakali. Asante, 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 asante. Haya.
Haya, watu wa Chavakali Mlembe, Mlibalamu, basi mimi kwa wale ambao wanijui, mimi naitwa Peter Salasya. Mimi ni mbunge wa kule Mumias, huyu hata ameniita PQ. Sasa kabla niongee, mimi nimetembea na vijana wengi sana. Juzi tumekutana na vijana wote wa counties ya Trans Nzoia, kaunti ya Vihiga, Bungoma, Busia, Vihiga, Kakamega yote, na tukakuwa na mazungumzo. Na jana tumekuwa kule Bungoma, juzi tumekuwa Busia, na vitu watu wa Bungoma, watu wa Vihiga walikuwa wanasema, we mheshimiwa, mbona huwezi fika Vihiga? Na sisi pia tulikutetea wakati ulipigwa kule Nyayo Stadium, Tuliongea, tulikasirika na tukalaani ile kitendo. Na kusema ukweli ni ya kwamba yale maneno ambayo tuliona pale Nyayo Stadium ilionyesha kwamba the Luhya Nation is ready to unite together, kwa sababu everybody alisimama na mimi akasema, mwezi mkatupikia kijana wetu pia ako na penye amezaliwa. And that message showed me ya kwamba the Western Kenya is ready to unite together. The voice ndio alikuwa nangoja. Ndio sasa vijana akaniita akasema tukuite wakusanye pamoja, na akaniambia, mheshimiwa, sisi kama watu wa Western Kenya hatujaiongea na sauti moja tangu zile enzi za kina Mudavadi, zile enzi za kina Masinde Muliro na zile enzi za kina kijana Wamalwa. Tunajua tuko na viongozi wetu wakina Musalia wako huko, wakina Wetangula, lakini hawazunguki na kuwa na ile force ambayo tunataka kuwa nayo. Sasa wakaniambia, Salasya, wewe tuweke pamoja, tuzungumuze na sauti moja. Umeona vijana wetu, viongozi wetu wamedharauliwa, hata wakienda kule State House hawachukuliwi na maanani. Wanaenda pale kukunywa chai, wakimaliza wanarudi bila maendeleo. Ndio umeona saa hii ukikuja in Western Kenya unapata takataka yote ya vyama yote iko pa Western Kenya, lakini huwezi pata chama chochote cha kutoka Western kimeenda nje pia kikaweza kuungwa mkono. Ukitaka kupata ODM, takataka ya ODM iko hapa, takataka ya UDA iko hapa, takataka yote iko hapa, si ndio? Lakini hii inaonyesha hata wenyewe wanasema at Western Kenya it is a swing vote. Na sisi we are the most populous community ama region ambayo tunaweza toa hata rais wa Kenya tukiamua. Lakini sisi tukiwa hapa wanatuzungusha left right, wanatupatia. Hata ukiangalia saa hii tuko katika ODM. ODM ikikuja hatuko ndani karibu na uongozi, lakini wakikuja hapa wanasema ile ni eneo lao. Juzi tumesikia wakisema oh, wakati kwa tuna kampeni ya Azimio, sisi tukiingia Azimio vitawapatia treasury, mkuwe na indumi ya treasury. Wakati walipata nafasi ya through ya Gen Z, wakapeleka ma expert wao, walichukua maini yote wakatuletea, wakatuachia sisi shell ya Fuliza. Sasa ndio ukasema ya kwamba sasa ikifika 2027 tena kuja kutupanga. Mlisikia juzi wakiwa kina Oburu wakisema sisi tutaka tupate share yetu. Na sisi wakati wa kupiga kura sisi wanatuambia kwamba tuko katika ngome yao. We cannot continue being their subject. But when it comes to sharing of the cake, they now take it like they own it all, but they forget about us. Wakachukua hata ya energy, wakajua hii ni muhimu ya watu wetu kupata stima. Alafu wanatupatia mambo ya birthday ya party, wanatuletea ya ODM, wanatuleta huku. Maendeleo hata kwake na matinyo. Tumedharauliwa sana. Tumedharauliwa kwa sababu we are not united. And that is why we want to speak one language today. Sasa mimi nataka niwaulize watu wetu wa Mudete ya kwamba mnaona hata hii barabara yetu ya hapa hakuna haja kuwa expanded. Tuko na mabarabara zetu za rough road ni mingi sana, lakini viongozi wetu wamedharauliwa. Wamejua ukikuja Western ni chama chochote kinaweza kuja, UDA iko hapa, ODM iko hapa, sijui gani iko hapa, because wanajua sisi ni swing vote. And that is why unaona wabunge wetu wakienda kule State House, wanaenda huko wanaambiwa wako kwa serikali, wakirudi wanakunywa chai, wanarudi mkono tupu. And that is why we have said we want to speak one language. Juzi tulikuwa hapa, najua tulikuwa hapa tukikampenia ile, tulikuwa watu wa Azimio kama sisi, na wakati tulikuwa kwa Azimio tulikuwa tunakampenia Mheshimiwa Raila akituambia ikifika 2022 akiwa rais wa Kenya anatupatia kiti cha finance. Lakini ilitushangaza wakati wa Azimio wa experts wa Gen Z, wakati alianza kugawa ng'ombe, akachukua maini yote akajiwekelea mwenyewe, akachukua ile ya treasury alikuwa ameambia Oparanya akajichukulia mwenyewe, akachukua ile ya energy ya kuweka watu wa mama stima akawekelea yeye kwao huko, akapata hii ya Fuliza akatuwekea sasa sisi ati Oparanya kanda huko. Hiyo inaonyesha kwamba ati wanakuja wanajua Ata campaign, akifika wakati wa kura Western ni ngome yake. Ikifika wakati wa kupanga serikali yake anatuweka kule kwa mataa. Ndio tumesema mara hii, mimi nataka nitangaze nikiwa hapa, lazima tuongee sauti moja. Hata ndugu zetu ambao wako kina Musalia, ambao walikuwa ndugu zetu wakubwa, ambao wamekuwa pale, saa hii wamejikunja kabisa. Ndio tumesema this time round we must speak in one language and we must fight a common enemy and we must say that mtu yeyote ambaye atakuja na chama ambaye kinaitwa ODM, we are going to punish that person, not because he's a bad leader, but it's because he's in a bad political party. Mnaona vijana, mnanipata? Tunaelewana ya kwamba kwa sababu ikifika wakati wa kugawa hatuko pale, ikifika wakati wa kura wanasema sisi tuko pale. Ndio umeona hata leo hatuna referral yetu ya Kakamega haiko huko, waliweka pale, walipeleka huko kwao. Ukiona hata airport ya Kakamega yetu ilifungwa. Sisi watu wa Western na sisi tuko namba 2 in terms of the population of this country, and yet we are not being taken serious for our votes. Ndio tumekuwa kule Bungoma na wamekubali, Trans Nzoia wamekubali, na watu wa Busia wamekubali. Vihiga mnakubali? Vihiga mnakubali? Kwa sababu tunajua tulikuwa na mheshimiwa alikuwa anaitwa Masinde Muliro. Yeye ndiye aliweza kuongea sauti moja ikaunganisha watu wa Western Region mahali pamoja. Tukakuja tukakuwa na kijana wa Malwa akaunganisha, lakini viongozi wetu wa huko juu wameshinda kuweka watu wetu pamoja. Ndio tumesema tutembee pamoja ili ya kwamba tukuwe na sauti. Otherwise, asanteni sana kwa sababu tuko na mpango. Haya, bado Mdete Mlembe, Mliwalamu, Mliwalamu tena. Basi najua wengi tunaonanaga kwa mitandao, lakini leo tumeonana live, si ndio? Mimi kwa wale ambao hanijui, mimi naitwa Peter Salasya, mbunge wa Mumias constituency, kijana. Lakini nimekuwa na rafiki yangu Mheshimiwa Msindi, akasema, mheshimiwa, umeenda Trans Nzoia, umekuwa Busia, umekuwa Bungoma, umekuwa Kakamega, na wewe mbona huwezi tembelea watu wangu wa Vihiga? Kwa sababu tulikuona juzi ukikutana na vijana wote viongozi wa Western Kenya, ili ya kwamba tuone jinsi tunavyoweza kuunganisha vijana pamoja, kwa sababu tunajua kila wakati, wakati ikifika wakati wa kura, wamama peke yao ndio wanajitokeleza kupiga kura, lakini vijana wengi tunapatikana kwamba hatuna IDs, vijana wengi hatujaregister, na tena ikifika hiyo siku tunaenda kwanza, wanaenda kunywa chang'aa, wanasahau kwenda kupiga kura. Ndio tukasema tukuwe na mbinu ya kuunganisha vijana wetu ili ya kwamba Western for the first time tukaweze kuongoza, tuweze kuwa na sauti moja. Sisi tunajua viongozi wetu wa Western Kenya tumedharauliwa sana. Tumedharauliwa kwa sababu we are not united. And that is why we want to speak one language today. Sasa mimi nataka niwaulize watu wetu wa Mdete ya kwamba mnaona hata hii barabara yetu ya hapa hakuna haja kuwa expanded. Tuko na mabarabara zetu za rough road ni mingi sana, lakini viongozi wetu wamedharauliwa. Wamejua ukikuja Western ni chama chochote kinaweza kuja, UDA iko hapa, ODM iko hapa, sijui gani iko hapa, because wanajua sisi ni swing vote. And that is why unaona wabunge wetu wakienda kule State House, wanaenda huko wanaambiwa wako kwa serikali, wakirudi wanakunywa chai, wanarudi mikono tupu. And that is why we have said we want to speak one language. Juzi tulikuwa hapa, najua tulikuwa hapa tukikampenia ile, tulikuwa watu wa Azimio kama sisi, na wakati tulikuwa kwa Azimio tulikuwa tunakampenia Mheshimiwa Raila akituambia ikifika 2022 akiwa rais wa Kenya anatupatia kiti cha finance. Lakini ilitushangaza wakati wa Azimio wa experts wa Gen Z, wakati alianza kugawa ng'ombe akachukua maini yote akajiwekelea mwenyewe.
Akachukua ile ya treasury alikuwa ameambia Oparanya, akajichukulia mwenyewe. Akachukua ile ya energy ya kuweka watu wa mama stima, akawekelea yeye kwao huko. Akapata hii ya Fuliza, akatuwekea sasa sisi ati Oparanya kanda huko. Hiyo inaonyesha kwamba ati wanakuja wanajua ata campaign akifika wakati wa kura stand ngome yake. Ikifika wakati wa kupanga serikali yake anatuweka kule kwa mataa. Ndio tumesema mara hii, mimi nataka nitangaze nikiwa hapa, lazima tuongee sauti moja. Hata ndugu zetu ambao wako kina Musalia, ambao walikuwa ndugu zetu wakubwa, ambao wamekuwa pale, saa hii wamejikunja kabisa. Ndio tumesema this time round we must speak in one language and we must fight a common enemy and we must say that mtu yeyote ambaye atakuja na chama ambaye kinaitwa ODM, we are going to punish that person, not because he's a bad leader, but it's because he's in a bad political party. Mnaona vijana, mnanipata? Tunaelewana ya kwamba kwa sababu ikifika wakati wa kugawa hatuko pale, ikifika wakati wa kura wanasema sisi tuko pale. Ndio umeona hata leo hatuna referral yetu ya Kakamega haiko huko, waliweka pale, walipeleka huko kwao. Ukiona hata airport ya Kakamega yetu ilifungwa. Sisi watu wa Western na sisi tuko namba 2 in terms of the population of this country, and yet we are not being taken serious for our votes. Ndio tumekuwa kule Bungoma na wamekubali, Trans Nzoia wamekubali, na watu wa Busia wamekubali. Vihiga mnakubali? Vihiga mnakubali? Kwa sababu tunajua tulikuwa na mheshimiwa alikuwa anaitwa Masinde Muliro. Yeye ndiye aliweza kuongea sauti moja ikaunganisha watu wa Western Region mahali pamoja. Tukakuja tukakuwa na kijana wa Malwa akaunganisha, lakini viongozi wetu wa huko juu wameshinda kuweka watu wetu pamoja. Ndio tumesema tutembee pamoja ili ya kwamba tukuwe na sauti. Otherwise, asanteni sana kwa sababu tuko na mpango wa Butali ya mjambo, abantu Butali mlembe, mlabalamu musangale ta basi mri mno sesi balabala amanyire tawe elangwa Peter Salasya. Mimi esene mbunge wa Mumias constituency, kijana ambaye alichaguliwa kama na mbele wala nyuma, lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu akasema achukuliwe kuwa mbunge. Achaguliwa, alikuwa mashida mingi. Yaani naumpe kura, emo mukasi, emo itu, emo shosi, emo lakini muhimu sana nikasema niliwafanyie kazi. Ndio unaona tunafanya kazi. Sasa nataka nichukue nafasi kwanza kusema poleni sana watu wa Malava kumpoteza mbunge wenu, na mimi nataka niseme poleni, wacha Mungu akaweze kuwapatia nguvu ili ya kwamba mpate kiongozi mwingine mzuri ambaye mtampenda, si ndio? Kwa sababu kiongozi ni matendo. Mimi kwa wale ambao nijui, leo nirudie niseme ni Peter Salasya. Najua wengi mmeniona niko kwa radio, wengine mmeniona kwa ma TV, kwa TikTok, kwa wapi. Leo mmeniona live live. Lakini pia wengi mmeniona juzi niko kule Busia, nimekuwa kule Bumala, nimekuwa na Mbale na kote kote. Na pia mmeniona kule Vihiga, kule Ikolomani na wapi na wapi. Na sasa leo tuko hapa. Najua wengi wanajiuliza ajenda ni gani? Mimi kwanza nataka nishukuru watu wangu wa Western Kenya na jamii ya Waluo kwa jumla. Wakati mlipata habari ya kwamba nilipigwa kule Nyayo Stadium, mlikuwa na hasira sana. Mwabola mbu mwele khubra mwana tawe. Fwesi khwebula nomwana ndasandi warulanga mana iyola mpira kwa FC nende Gor Mahia. Mubola mrule muwezi mutsya Nyayo Stadium mulole lero muteme khumutira alafu bakhweya wakaogopa. Na hiyo ndio inafurahisha mimi sana, ndio imefanya ikaniambia ya kwamba we as a nation, as Mulembe nation, we are united people. Ni venye tu sisi kama viongozi we have never been interested to unite our people na kuonyesha kwamba tuko tayari kutembea nao. Ndio mimi juzi nikaitisha vijana Viongozi kutoka Trans Nzoia, kutoka Bungoma, Vihiga, Busia na Kakamega yote kule kwangu Mumias, ili tukaweze kuongea ya kwamba viongozi ambao waliweza unganisha Waluhya alikuwa ni Masinde Muliro na akakuwa na ule ambao alikuwa anaitwa Kijana Wamalwa. Wengine for the last 30 years wakaza wameshindwa kuunganisha watu wetu. Hata nane Elijah Wanameme aliwaambia kwamba uongozi utatoka kwa mtoni, lakini tukapata kwamba ni utapeli mtupu. Kwa sababu nakumbuka wakati tulikuwa tunapiga kura ya 2022 walituambia ati wakipata kura president watatupatia sisi Oparanya, kupitia Oparanya wampatie treasury. Lakini kupitia kwa maandamano ya Gen Z wakakuja kupata nafasi, na Mungu akatuonyesha watu ni walafi kabisa, akatuonyesha through Gen Z wakapatia nafasi ya kupatiwa expert. Wakati alipata expert akasahau hata ile alikuwa amepromise jamii yetu ya Waluhya, akabeba ya treasury akarudisha kule kwao, akachukua ile ya energy, hata hii energy ilikuwa mama wangetu wangepata stima, akapeleka kule kwao. Na sisi ndio tulikuwa tunasema ndio stronghold yake, na akapatia Oparanya, akamwambia wewe potelea mbali na Fuliza, akamwambia sije popote kudai pesa ya Hustler Fund. Hiyo inaonyesha hawaheshimu kura ya Mluhya, hawaheshimu kura ya Western Kenya. Ndio imefanya sisi tumeamua kuanza kutembea na watu wetu, kuanza kuhubiri injili moja ya kwamba lazima tuheshimike. Unaona viongozi wetu wanaenda kule State House, wakienda kule State House ati wameenda safari ya maendeleo, ati kwenda kutembelea rais. Wakienda kule wanarudi bila maendeleo, wanarudi na promises peke yao na kunywa chai. Kwa sababu hiyo ndio ilifanya mimi siendi enda kule State House kwa siku moja, kwa siwezi enda huko kwa sababu ni promise after promise, promise after promise. So ndio nasema this time round tunataka tukuwe na vuguvugu moja, na hii vuguvugu tukiwa na sauti moja, tukisema tunataka hii barabara inakuja, tukitaka airport inakuja. Ukiangalia kama wakati wa sasa airport yetu ya Kakamega ilifunga for the last 7 months. Unaweza pata mgonjwa ako hapa anataka kuwa airlifted to Nairobi, lakini wamefunga. Akitaka kwenda Nairobi uende mpaka Kisumu. Ile hospitali yetu ya level 4, level referral, level 6 wenye tulikuwa ikuwe hapa wamepeleka Jaramogi Oginga Odinga. Ile sijui ilikuwa mabarabara, kila kitu imekwama na tuko na viongozi. Ndio tumesema mara hii kwa sababu wakina Musalia Mudavadi na wakina Wetangula wameshindwa kutunite our people. Umesema tuna sasa kuunganisha watu wetu. Hata wameuza chama chao cha NC, wameuza huko. So ndio tumesema tutatembea pamoja. Na ikifika 2027 wakikuja hapa wanapata sisi wote tunaongea sauti moja. Na sasa ndio safari ambayo tumeanza. And I want to announce here with a lot of authority that anyone come 2027 ambaye atakuwa amesimama katika chama cha ODM, we are going to punish that person, not because he's a bad person, not because he's a bad leader, but it's because he's in a bad political party that doesn't have the interest of our region. Ukiona kama saa hizi tunaendelea kuzaa, ukiendelea kama saa hii population yetu inaendelea kuzaa, lakini ni project gani ambayo tunaweza ona job creation, economy yetu imebakia pale pale? And that is why tunataka kuwa na msisimko mpya wa siasa ya maendeleo, na hiyo ndio agenda ambayo tuko nayo. Watu wangu wa Malava, muko tayari kuwafukuza ODM? Muko tayari kufukuza ODM? Beba hiyo mkono juu aone kwamba hata ODM hataki. Alafu mwisho nataka niwaulize muone ikifika IEBC. Telefaa, wamama oye, wamama oye, muko sawa? Mna malamu, msangaro, mrio mno sana. Kwanza ndenye kule nafasi ino okhumupira orio mno sana, kwa sababu furaha ambayo nimeona imbera mani ya kwamba kenyenga ase inyanga indi ndi itano ndio tuongee mambo yetu ya kwenda mbele. Chele mmenifurahia sana. Mna wana wallahi. Mna wana wala? Basi kwanza kabisa nataka nichukue nafasi kushukuru vijana wadogo ambao tumetembea nao. Juzi nimeita kule nyumbani vijana kutoka kule Busia, kutoka Trans Nzoia, Bungoma hapa, kutoka Vihiga na Kakamega kote, ili tujiulize maswali ya kwamba baada ya Elijah Mheshimiwa Masinde Muliro ambaye aliongea na sauti moja akaunganisha watu wa mkoa wa Magharibi wote na Mheshimiwa kijana Wamalwa, for the last 30 years hatujaikuwa na kiongozi ambaye ameunganisha Waluhya pamoja. Tumekuwa na our two brothers pale, lakini hatujaona ile effort ambayo tunataka. Ndio sisi kama vijana tukasema tuanzishe vuguvugu la kuunganisha watu wetu pamoja. Viongozi wetu wamedharauliwa, wakienda kule State House wanakunywa chai, wakirudi wanarudi mikono tupu. Ni kwa sababu hatujakuwa united, na wanasema tukiwa united tutakuwa tunaheshimika. Sasa hivyo ndio nimesema mara hii tushikane pamoja na tutembee pamoja. So kwa hivyo mimi siwezi ongea mambo mengi, lakini wakati tutakuja hapa tutaongea sera ya kuunganisha sisi, lakini muhimu sana wakati kura tunataka vijana tushike kura, tushike IDs, na ikifika commission in the next 5 months ikishamaliziwa tushike kura. Ikifika 2027 tukue vijana, hakuna kwenda kunywa chang'aa, sisi wote twende tupige kura. Na kwa sababu tunaachia mama zetu peke yao ndio wanaendanga kupiga kura, lakini tunataka, ndio umeona wanaona kama Western ni swing vote ambapo watu wanakuja na wanachezea pale. Ndio tumesema this time round wakifikiria wanataka kuja kutupanga, watapata kama sisi already tumeshajipanga. Mnakubaliana hiyo? Mnakubaliana hiyo? Na mnakubaliana kwamba niendelee kuunganisha watu wetu? Kwa sababu watu ule mtu mwingine anasema akikuja hapa anasema yeye ameshika Western, na wakati wa kugawa vitu ikifika yeye mwenyewe anajigawa pale. Saa hiyo wamefinya hata kina Moses Wetangula wakisema, wanasema watamuimpeach kutoka kwa bunge. Ndio hiyo tumesema this time round we are the second populous community in this Western, in the entire country. Ni ukiungana tunaweza toa rais wa Kenya. Ndio nasema this time round wakikuja hakuna tu kukuja, tunajipanga, lazima tukue pale mbele. Otherwise asanteni sana watu wa Chwele, Esanga sana. Nirudi tena, nirudi tena, tutarudi hapa tuongee mambo, si sawa? Asanteni sana na Mungu awabariki. DJ wekako Almosindu, Almosindu, Almosindu.
Yeah. Anaitwa Ambassador David Wanyenje. Omwana omubyabi. Alonende tani weswa. Felix Masiwa. Dennis. Ewawe. Alimozindo.
Haya, watu wa Sabatia Mlembe, Mlemelamu, Sabatia Mlemelamu, si ndio? Basi kwa wale ambao wanijui, mimi naitwa Peter Salasya, kijana wenu hapa, si ndio? So mimi nimekuja hapa kwanza kusimama na wananchi wetu wa Butere kwa jumla, kwa sababu mliona yale maneno ambayo yalifanyika kule Nairobi, kule Nakuru, na sisi tunataka tusimame na shule yetu ya Butere, na that school, no one should interfere with that school. Na hata tunataka kusema kwamba yale ambayo yalifanyika hatutataka kuyaona tena yakifanyika siku nyingine, kwa sababu watoto wangeheshimika, wapatiwe nafasi ya kuperform bila any interference yoyote. Na mimi nataka hata wale walimu wote ambao wanafanya pale kazi, hataki kuona mtu anakuja kuinterfere nao, because we know mambo ya drama Butere imekuwa ikifanya number 1, na hiyo ndio agenda ambayo tutazidi kusukuma tukienda mbele. Kando na hiyo, wale ambao hanijui, mimi ni mbunge jirani wenu hapa Mumias, na mimi leo, siku ya leo, tumekuwa tukizindua ile vuguvugu la Western Movement ya kuleta pamoja vijana wa Western wote. Tumekuwa kule na vijana kutoka Busia, kutoka Vihiga, kutoka Trans Nzoia, kutoka Bungoma, wote na kutoka Kakamega. Na ajenda yote ilikuwa ni kuleta sisi vijana pamoja. Nyinyi mnajua mara hii vijana tunataka mabadiliko, lakini vijana hatuwezi kuwa na mabadiliko pia kama sisi hatutatafuta nafasi ya huo uongozi.
Ndio nimesema mimi kama Peter Salasya niweke pamoja vijana ili tutembee nao pamoja. Ndio hii safari tumeanza, tutakuwa tunatembea hii mkoa wa Western yote tukielimishana. Na sisi tunajua tuko na mambo ya mavyama. Mambo ya vyama ziko hapa, lakini wanatumia sisi, baada ya election wanaenda pale, wanatuacha sisi kwa mataa. Ndio tumesema mara hii mambo ya vyama kututumia sisi watu wa Western na kutuweka kwa mataa, hiyo maneno ndio tumesema hatutakubali, na hiyo ndio tumeanzisha hiyo vuguvugu letu hii. Juzi mmeona hata ndugu yetu hapa, mliona ndugu yetu mheshimiwa wetu ambaye alifanya kazi vizuri sana, alikuwa waziri wa devolution na rais wa Kenya akamwamini Mheshimiwa Kibaki, akampatia waziri wa devolution na planning 2030, na akapanga maneno ya nchi yetu ya Kenya mpaka venye imekuwa, ndio Kenya ikashika mwelekeo. Akatoka hapa akakuja kuwa gavana na akakuwa one of the most performing governors in entire Kenya. Na wakati wa campaign ya 2020, 2022 wakamwambia wakati atakuja serikali yenye tulikuwa tunapigania ya Azimio, wakati itakuja kuwa na uongozi watampatia kuwa waziri wa treasury. Lakini ni ya kushangaza sana, ati wakati sasa through ile wakakuja wakapatiana mambo ya Gen Z, wakasema ati sasa tumepata wapelekee ma expert. Ni ya kushangaza sana, ati wakachukua ndugu yetu ambaye ni performer wakampeleka kwa kitu ambayo hata haina maana. Ndio umeona sasa ati wao wakabeba ile treasury wakajibebea wakapeleka huko, wanapatia ndugu yetu gavana wetu ati cooperative ati kulaunch pesa ya Uwezo Fund shilingi milioni 1, na wenyewe wanachukua vitu yote. Ndio mimi nimesema watu wa Western hatuwezi endelea kutumika na wao. Wakati wa kura wakipata wanajichagulia vitu kubwa kubwa, alafu sisi watu kama sisi tukiwapelekea kuambia yenye mnafanya ni makosa, wanatutoa katika makomiti, wanajiweka watu wao ndio kusema. Ndio sasa nataka niulize vijana wenzangu ya kwamba hata mbunge wenu ambaye yuko huko, ile vuguvugu tutakuwa nayo na ile chama ambayo tutakuja nayo, tutasema hii ndio chama ambayo tutakuwa tunaongea nayo Western ya sauti moja, na hiyo ndio sisi zote tutakuwa ndani, ili ya kwamba tukienda kule hata katika kukutana na rais tunakuwa na msimamo na tunasema hii ndio position yetu. Mmeona juzi wakienda katika State House, wanaenda huko wanarudi bila mabarabara ambazo zilianzishwa na Uhuru zimebakia pale pale, na sisi wanasema hatutuko ndani ya serikali. Hiyo ndio maneno ambayo nataka niwaulize hapa. Ukisikia wanatupatia ati park ni kitu kidogo ya kurekebisha ile nini yenye imefanya makosa ministries, lakini ile vitu ya budgeting wanajichukulia wenyewe. Sasa hiyo chama hiyo haina umuhimu wowote na watu wetu wa hapa. Kitu tu ambayo wanataka ni upande wa nomination. Ati nomination ikifika, ati election ama kuja kucelebrate, wanasema ati Kakamega tuko ndani yao. So watu wangu wa Butere, nataka hata muulize mbunge wenu ya kwamba hata kama umetufanyia kazi mzuri, usipokuwa unajiunga na vuguvugu la Salasya, wewe sasa mambo yako itakuwa vizuri. Si hapo ni kweli? Hapo ni kweli? Na mimi nimesema nimeangalia hao watu. Tumeona juzi tukakuwa na chama cha NC. Chama cha NC kikakuja kikavunjwa. Ati wameambia watu walikuwa NC waende UDA. Tuko na ile ya Ford Kenya sasa iko huko imeshikwa mateka. Sasa hatuwezi tukakuwa na chama ati kazi yao, lazima tukuwe na chama ambayo kinaweza kuweka wabunge wake pamoja na pia kuwauliza nyinyi kama mlichukuliwa katika parti yetu, mnafanyia wananchi kazi gani, ili ya kwamba pia party ikuwe inafanya kusukuma viongozi wetu wakaweze kufanya kazi. Lakini chama inakuja ikishamaliza mpaka tena kwa another election. Ndio mimi nataka tuanze kujiuliza sisi kama watu wa Western lazima tushikane pamoja. Na hii vuguvugu nataka naulize watu wangu wa Sabatia, watu wa Butere, muungane na sisi pamoja. Na mimi nitaenda kuenda huko mbele na Luakombo. Ebali na kumwona ni very president wa Kenya. Ebali na kusasa Nanipendeza sana na nataka tuzidi kutembea pamoja, na niko na viongozi hata wale nani nani zose seka bantu benyi bantu banyala khubola mrezano ale no undi ale itsa keli itsa keli wese yenyanga ita keli itsa baba wese seka bantu benyi fungua hii mlango.